Na asanteni sana kwa vile mmetuongoza. His Excellency the President, Waziri Mkuu na kiongozi wetu Musalia Mudavadi, na viongozi wote ambao wako hapa, gavana mwenzangu, senator, wananchi wa Kakamega, Mlembe Vosi, Mwami Sominywe, nimefurahi kuwa hapa nyumbani. Vile Bishop amesema, alisema tuko na gavana wawili kutoka hapa. Na Kakamega tuko na bahati. Tuko na gavana Barasa na gavana Sakaja kule Nairobi. So mkifika huko pia mringe kidogo. Ya kwanza kweli ni kumshukuru askofu kwa neno ambayo ametupatia, which is true because Biblia inasema tuheshimu viongozi ambao tuko nao. There is no authority on earth that is not established by God. Na Romans 13 inasema pia tuombee viongozi wetu. Asante sana. Asante kwa kumwombea rais wetu. Na nafikiri kama Wakristo ni jukumu letu kuzidi kukumbuka ya kwamba viongozi ambao umechagua, wabunge, MCAs, hadi rais na governor, wanahitaji kupata maarifa kutoka Mungu. So let us keep praying for our leaders. Leo ni Father's Day. Mr. President, you're our father. Happy Father's Day. As the father of the nation. Na nimekumbuka Matthew 7:9. And happy Father's Day to all the fathers here. But Matthew 7:9 inawauliza, which of you fathers does your child ask for bread and you give them a stone? Or does your child ask for fish and you give them a snake? Wewe kama mzazi unaweza fanya hivyo? Hapana. And that is why I want to thank the president for being a good father. The first thing of being a good father is being responsible. Hawezi kuwa na mshahara ya 10,000 na unaishi maisha ya 50,000. Utaacha familia yako kwa deni and you will not be a good father. As a country, we had been living a lie. We were living beyond our means. Rais amesema hapana, let us do things right. Najua Tuesday wabunge mko bungeni. Make the right decision as fathers. We must sacrifice. Things are not easy. But the decisions you make are forming a firm foundation for our country. So tukaze mshipi, Salasya. Kaza mshipi. Kaza. Kamala, Wangwe. You make decisions today that tomorrow these generations that are coming will thank the leadership that we have today. So Excellency, asante sana. Na mimi na encourage, nimekuwa bunge pale mko. As a leader, if you're doing the right thing, never be afraid to be misunderstood. Do it, they will understand later. Lakini wewe ndio kiongozi, usiongozwe na wananchi. Wewe ongoza wananchi. I am grateful that we have a steady captain. President Ruto is steady. Wakati ulisema tubadilishe fertilizer, wakulima walipiga kelele. Wamezoea gani? DAP. Ukasema hapana, utafiti umefanywa, ardhi yetu imeangaliwa, udongo umeonwa, wakapiga kelele. Saizi wanafurahi, wanasema this one, this blend is the best for our country. Sasa ungeyumba yumba uwasikie, are you the president or are they the president? Wewe ongoza. If you want to lead the choir, na nimefurahi hizi choir ziko hapa na nitawapatia zawadi. But if you want to lead the choir as a choir master, do you look at the crowd or the choir? You must turn your back on the congregation and lead us as the president of the Republic of Kenya. So mimi nakushukuru. Ya mwisho, wananchi wa Kenya, we need to care for each other. Let us think about each other. We've become too competitive. Wewe unaambiwa utakatwa, unajifikiria na wewe uko sawa. Kuna watu wanaishi kwa vitongoji duni. And I'm grateful one of the prayers spoke about those in slums. It is not their choice. Leo Tolstoy said, if you feel pain, it is because you're alive. But if you feel somebody else's pain, it is because you're a human being. Just because uko sawa, fikiria yule mwingine ambaye hana mali ya kuishi, ambaye hana chakula. Mimi nimesikia Governor Barasa anagawa pesa. Ndio Boni Khalwale amesema. Tafadhali unikumbuke. Pia sisi Nairobi utugawieko kidogo.
Nawapenda sana. Mimi nimefurahia kwaya ambazo zimeimba. Kwanza kwaya moja imetoka Bunyore, where my grandmother is from. So wako hapa. Alafu kuna kwaya ya Luanda na kwaya ya hapa. Kwa ruhusa yako askofu, utanikubali nipatie kila kwaya 30,000 ili wakirudi nyumbani, na mkirudi msalimiane, mseme mmesalimiwa na gavana wenu, lakini wa Nairobi, wa Kanairo. Wananchi, Mungu awabariki. May God bless you. Kuna kwaya nyingine huko nyuma? Sasa kwaya gani? Hakuna kwaya hapo jameni. Ama mtaanza kuimba sasa, jumesikia kuna kitu inatoka. Tafadhali wananchi, let us have faith in our president. He is not giving us a snake when we've asked for fish. He is not giving us a stone when we've asked for bread. He is doing the right thing. Sisi kama magovernors tuko nyuma yako. Nimeuliza ndugu yangu tukifika kwa airport vile tulifika. He is our chairman of finance and budget at COG. Sasa kama hataki ushuru, sisi counties tutapata nini? We need money for development and we will use it properly. Na nimefurahi amesema leo atatoa msimamo yake kweli ya dhabiti kama governors, pia yeye anataka hiyo sheria ipite ili tuweze kupata pesa ya maendeleo. Mungu awabariki na wapenda sana. Morio.